Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, lakini zaidi tutazame katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa nini ambacho kimeendelea, na tunamtazama Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ambaye ni miongoni mwa waliopata fursa ya kufanya mazungumzo ama ya kuzungumza siku ya jana. Lakini katika mazungumzo yake Bwana Volodymyr ZELENSKY, rais wa Ukraine, ameishutumu Urusi juu ya kutaka kushambulia kwa kutumia nyuklia, lakini huku akikosolewa vibaya mno na mgombea urais wa chama cha Democratic Donald Trump. Rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY alipopata fursa ya kuhutubia jana jioni, amesema katika hotuba yake ambayo imejikita katika kutafuta uungwaji mkono zaidi wa viongozi wa dunia pamoja na kuishutumu Urusi kuwa inapanga mashambulizi dhidi ya vinu vyake vya nyuklia ambayo yanaweza kusababisha maafa makubwa. ZELENSKY amesema Moscow imekuwa ikifanya ukaguzi wa vinu vya nyuklia vya Ukraine kwa kutumia satelaiti huko Zaporizhia. Katika hotuba yake mbele ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ZELENSKY alizinyoshea kidole China na Brazil huku akitilia mashaka maslahi ya nchi hizo mbili ambazo zimekuwa zikishinikiza Ukraine kufanya mazungumzo na Urusi. ZELENSKY ameziambia China na Brazil kuwa hazitojiimarisha kwa kuikandamiza Ukraine na kwamba dunia tayari imepitia vita vya kikoloni na njama za madola makubwa kwa gharama ya mataifa madogo. Hata hivyo, Bwana ZELENSKY anasema kwamba Urusi imepanga kushambulia vinu vyake vya nyuklia. Mzozo unaoongezeka katika kanda ya Mashariki ya Kati na vita nchini Ukraine vinaendelea kuchukua nafasi muhimu katika baraza hilo kuu la Umoja wa Mataifa. Rais ZELENSKY ameambia hadhira hiyo kwamba Urusi imepanga mashambulizi makubwa. Hata hivyo, rais huyo wa Ukraine Bwana Volodymyr ZELENSKY amesema Urusi imepanga kuishambulia mitambo ya nyuklia ya Ukraine pamoja na miundombinu, na ameitaka jumuiya ya kimataifa kuunga mkono juhudi za taifa lake kufikia amani. ZELENSKY alianzisha hotuba yake kwa kutoa simulizi kuhusu siku ya kwanza ya uvamizi wa Urusi mwaka 2022 na utekaji wa kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhia kabla ya kutangaza kile alichokiita ratiba ya amani ambayo nukta yake ya kwanza inahusu usalama wa nyuklia. Hiki ndio chanzo kikuu cha hatari ya miali barani Ulaya na yumkini kote duniani. Ndio maana katika ratiba ya amani niliyowasilisha, nukta ya kwanza inahusu usalama wa nyuklia. Aliongeza kuwa nchini Ukraine tunajua hasa nini tunashughulikia nacho, na nataka kuwashukuru wanachama wa Baraza Kuu kwa kuidhinisha azimio la Julai mwaka huu kuhusu usalama wa vituo vya nyuklia nchini Ukraine. Rais huyo wa Ukraine amekumbushia kuwa Baraza Kuu la Usalama Mataifa lilitaka Urusi kurejesha udhibiti wa mtambo wa Zaporizhia katika Ukraine na kuongeza kuwa ni hapo tu ndio usalama wa kweli wa nyuklia utarejea barani Ulaya na kote duniani. Kuhusu mpango wa amani wa Ukraine, ZELENSKY pia amehoji maslahi ya kweli ya China na Brazil kushinikiza amani nchini Ukraine na kusema mataifa hayo hayawezi kuimarisha nguvu yake kwa gharama ya Ukraine. Hotuba ya ZELENSKY ilifuatiwa na ile ya rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ambaye pia amekosoa kushindwa kwa chombo hicho cha ulimwengu kuzuia uvamizi wa Urusi huko nchini Ukraine. Hata hivyo, katika hotuba hiyo baadaye ilifuatiwa na hotuba ya mgombea urais kupitia chama cha Republican Bwana Donald Trump ambaye kwa kiasi kikubwa amekashifu na kusema kwamba ZELENSKY ni kama mfanyabiashara mkuu zaidi duniani. Mara baada ya hotuba hiyo, mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha Republican Bwana Donald Trump alielezea jinsi gani Bwana Volodymyr ZELENSKY kila akiingia nchini Marekani alipokuwa anaondoka na mabilioni ya dola. Trump alisema vita hivyo havitokwisha isipokuwa atakapochaguliwa tena kuwa rais. Marekani imetoa takribani dola bilioni 175 kwa msaada wa kijeshi na kiuchumi kwa Ukraine tangu Urusi ilipoanza operesheni yake maalum ya kijeshi huko Ukraine mwaka 2022. Mshirika mwingine wa Ukraine ambaye ni waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer ameliambia hapo jana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba Putin amekuwa ni mtu hatari na amekuwa akiwatuma raia wake kwenye kifo mithili ya kuwabwaga kwenye mashine ya kusagia nyama, huku akihoji ni jinsi gani Urusi inaweza kuonyesha uso wake katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Mtazamaji, una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein.